Ya haleluya, mtu wa Mungu. Nisipoteze muda, huu ni ujumbe kwa Nay wa Mitego. Huu ni ujumbe kwa brother Nay wa Mitego. Nianze moja kwa moja kukupa hongera, hongera kwa ufurukutaji wako, hongera kwa upambanaji wako, hongera kwa ufurukutaji wako na upambanaji wako. Ufurukutaji ama na upambanaji ni ufurukutaji, lakini pia ni upambanaji tu, haijalishi ni upande upi, ni upande wa shetani ama ni upande wa Mungu, lakini ufurukutaji ni ufurukutaji tu, upambanaji ni upambanaji tu. Nianze kwa hilo nikupe hongera, kwa sababu moyo wako unaonyesha moja kwa moja ni mpambanaji, ni mpiganaji, ni mfurukutaji. Unapambana, unataka walau mambo yaende. Hongera kwa hilo, lakini pia ninalo neno juu yako, ninalo neno juu yako Nay wa Mitego, ninalo neno juu yako, ninalo neno juu yako kwako Nay ama kwa wengine mlio kama Nay wa Mitego ama kwa Roma Mkatoliki. Lakini nianze kwako Nay wa Mitego. Hongera kwa ufurukutaji wako na upambanaji wako, lakini pia ninalo neno juu yako, na huu ni ujumbe kwako Blaza Nay wa Mitego. Kabla ya hapo niseme kwamba wana hip hop mna mbegu ya wokovu. Wana hip hop mna mbegu ya wokovu, na mbegu ya wokovu kama akina Brother Nay wa Mitego, akina Roma Mkatoliki. Mna mbegu ya wokovu kwa kujua ama kwa kuto kujua ama kwa kuto kujijua. Wana hip hop wengi na karibu wote mna mbegu ya wokovu, mbegu ya wokovu kwa kujua ama kwa kuto kujua. Sababu zifanyazo mwe ama wana hip hop wawe na mbegu ya wokovu, sababu zinazofanya wana hip hop ama Nay wa Mitego ama Roma Mkatoliki mwe na mbegu ya wokovu, sababu kadhaa kadhaa hapa zipo nyingi, ila ndazitaja chache, lakini pia nikutajie sababu zinazofanya muwe na mbegu ya wokovu kwa nyie kujijua ama kwa nyie kuto kujijua. Moja ni kutaka ama kupambana wengine wasiumie. Kutaka ama kupigana, kufurukuta wengine wasiumie, yani kupambana ile kutaka, hapana, mbona huku wanateseka, wenye hali ya chini wanateseka, wa huku wanateseka, wanahangaika, hapana, wanateseka. Kupambana wengine wasiumie, wengine wasinyanyasike. Hiyo ni mbegu ya wokovu, kwa kujua ama kwa kuto kujijua. Ndio maana nimesema huu ni ujumbe kwa Nay wa Mitego ama na wengine mlio kama Nay wa Mitego. Lakini pili, kutaka ama kupambana pasiwe na nani ni bora kuliko mwingine. Kupambana pasiwe na nani ni bora, nani ni zaidi, nani ni yeye ni bora kuliko wengine, nani anafaa zaidi kuliko wengine. Hiyo ni mbegu ya wokovu kwa kujua ama kwa kuto kujua. Nisifike huko, hebu niongee kwa hivi vichache kwamba kupambana kutaka wengine wasiumie, wengine wasiteseke, wengine wasihangaike, wengine wasionekane kuminywa, wengine wasionekane kuwa na hali hizi, wengine hiyo ni mbegu ya wokovu, ni mbegu ya wokovu. Huo unajua ama haujui, hiyo ni mbegu ya wokovu. Nikionyesha mfano wa.
Paulo tunayemsoma Paulo kwenye kitabu cha Biblia, aliharibu sana, aliharibu sana, aliharibu sana, aliharibu sana kwa upande wake yeye. Kwake ilikuwa ni sawa, ilikuwa ni haki, ilikuwa ni namna yeye moyo wake alikuwa anaona ni sawa, lakini mbele za Mungu, mbele za Mungu aliupenda ule moyo, aliupenda ule moyo wa kupambana, kufurukuta, aliupenda ule moyo. Ndio maana akamtaka, akamchukua Paulo. Sasa nisiende mbali, ujumbe wangu kwako Brother Nay wa Mitego, ebu sogea, njoo upande wa Mungu, njoo upande wa Mungu, pambania upande wa Mungu. Yeye upande wa Mungu, hata usipokuwa na yoyote anayekuunga mkono, hata usipokuwa na yoyote yani anayekuunga mkono, nchi zote zisikuunge mkono, watu wote wasikuunge mkono, lakini maandiko yanasema Daudi amethibitisha hilo akasema, nalikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Nay Blaza Nay, sogea, njoo upande wa Mungu, pambana upande, pambania upande wa Mungu, njoo upande wa Mungu. Huo moyo ulionao, ebu njoo nao upande wa Mungu, njoo nao upande wa Mungu. Huo moyo wa kutaka wengine wasiumie wengine, huo moyo wa kutetea haki, kutetea wanyonge, kutetea watu wasionewe, kutetea watu, kusemea wengine, huo moyo, huo moyo, huo moyo huo, sogea nao kwa upande wa Mungu, njoo nao kwa Mungu, njoo nao kwa Mungu. Hutaka sana wapambanaji, Mungu hutaka sana wapambanaji. Yani ndio maana alimpenda sana Paulo, alimpenda sana Paulo kwa ule moyo aliyokuwa akipambana kule upande wa shetani, akipambana kwa nguvu zake zote, kwa moyo wake wote, kwa namna zake zote, kwa mbinu zake zote. Ule moyo Mungu aliupenda ule, aliupenda ule. Ndio maana nasema Nay blaza Nay, sogea upande wa Mungu, sogea upande wa Mungu kwa huo moyo wa kutaka kupambana kwa ajili ya wengine, kujitoa kwa ajili ya wengine, kujitoa kwa ajili ya wengine, kuona ni heri wewe ya kukute, lakini wengine wawe vizuri, wengine wawe salama, kuona ni heri wewe ukajitoa sadaka, lakini watu wengine wakawa salama, watu wengine wakaishi sawasawa, watu wengine wakawa vizuri, pasiwepo na anayeonewa, pasiwepo na anayekandamizwa, pasiwepo na anayeonekana ni anaminywa kwa namna moja ama nyingine. Huo moyo njoo nao kwa Mungu, huo njoo nao kwa Mungu. Mungu hupenda sana huo moyo. Mungu anaupenda sana huo moyo, anaupenda sana huo moyo, huo moyo wa upambanaji, wa ufurukutaji huo. Ndio maana nilivyoanza, nimeanza kwa kukupa hongera kwa upambanaji wako na ufurukutaji wako, lakini nimesema ninalo neno juu yako blaza Nay wa Mitego. Sogea upande wa Mungu, pambania, pigania upande wa Mungu. Mungu hajawahi kumwacha mtu hata siku moja. Mungu kama Mungu hajawahi kumwacha mtu hata siku moja, hata aonekane ameachwa na nchi zote, ameachwa na watu wote, ameachwa na wazazi, ameachwa na ndugu, ameachwa na jamii, lakini vyote hivyo huwa ni kwa kitambo tu, huwa ni kwa kitambo tu. Mungu huja kuleta maana na uhalisia wa nini mtu wake alichokuwa akikifanya, mtu wake alichokuwa akikipigania. Ndio maana nimesema huu ni ushauri na ni ujumbe kwako blaza Nay wa Mitego. Njoo upande wa Mungu, njoo upande wa Mungu. Ni heri tuongee sasa, wengine tuongee sasa kwamba njoo upande wa Mungu, sio uje utoweke ndio tuje tuanze kuongea kwamba hapana, alikuwa ni mpambanaji, mpiganaji, mfurukutaji, angekuja upande wa Mungu angepambana zaidi. Lakini wengine, acha wengine tuseme wakati bado upo hai, wakati bado upo hai, kwamba njoo upande wa Mungu, Pigania, pambana kwa upande, ukiwa upande wa Mungu. Njoo upande wa Mungu sasa. Mungu anaupenda sana moyo wa namna hiyo, anaupenda sana moyo wa upambanaji, anaupenda sana moyo. Nimekuoneshea, ngoja nikusomee hapa Sauli, uone Paulo kabla hajaitwa Paulo, wakati anaitwa Sauli. Wakati anaitwa Sauli, nikuoneshe mara moja Matendo ya Mitume sura 9 mstari wa kwanza anasema lakini Sauli, nikuoneshe namna alivyokuwa ameharibu sana. Wakati fulani Mungu, ukimgeukia Mungu, hatazami uliharibu mangapi, hatazami ulivuruga mangapi, hatazami ulikosea mangapi. Anasema ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, atazifanya nyeupe kama theluji. Nikuoneshe Sauli kabla hajaitwa Paulo, Sauli namna alivyoharibu, namna alivyoharibu sana. Matendo ya Mitume sura 9 mstari wa kwanza anasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, wanaume kwa wanawake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Wakati alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla na nuru hapo sasa ndipo ilipoelekea namna ya kwenda, jina lake likabadilika, Mungu akamtokea. Nyuma hapa umeona namna alivyokuwa akiharibu, ameharibu sana, ameharibu sana, aliharibu sana. Lakini baada ya kugeuka jina lake likabadilika, akawa si Sauli tena, akawa Paulo. Kule aliharibu kwa upande wa shetani, aliharibu na alikuwa na jina, lakini alivyokuja upande wa Mungu, alivyokuja upande wa Mungu alifurukuta sana, alipambana sana, jina lake likageuka mara 5 yake, mara 10 yake, likageuka, jina lake likageuka mara 20 yake, mara 100 yake. Ameacha alama mpaka sasa, alama ipo vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, jina lake lipo. Lakini ni mtu aliyekuwa akiharibu, lakini kwa upande wake aliona ni sawa, kwa upande wake aliona ni sawa, lakini kwa kujua ama kwa kutokujua, shetani alikuwa akifurahi akiona mtu wake anavyopambana, anavyopambana. Nisiende mbali. Ujumbe kwa Nay wa Mitego, njoo upambane upande wa Mungu, njoo upambane upande wa Mungu, uwe upande wa Mungu, na hakika historia yako itageuka, utaacha alama duniani vizazi na vizazi. Njoo upande wa Mungu, upambane ukiwa upande wa Mungu. Huo moyo ulionao, huo moyo ulionao wa kutaka wengine wasionewe, huo moyo ulionao wa kupambana kwamba ni heri wewe ujitoe sadaka, lakini watu wawe salama, watu wasionewe, watu wasiwe na hali za kuminywa. Huo moyo ni moyo wa Mungu, huo ni moyo ambao Mungu huupenda sana. Mungu huupenda sana, hupenda sana watu ambao kwa shetani walijitoa 100% mazima mazima. Hupenda sana watu wenye moyo huo. Anajua wakigeukia upande wa Mungu hawezi kugeuka kwa namna nyepesi na rahisi kwa namna hiyo. Njoo upande wa Mungu, njoo upande wa Mungu kwa huo moyo wa kupambania wengine, wa kupambana kwa ajili ya wengine, wa kusemea wengine, wa kusemea wengine, wa kutaka asiwepo nani ni nani. Huo moyo Mungu hupenda sana huo. Mgeukie tu, mgeukie tu, mgeukie tu, mgeukie tu, pambana, njoo upande wa Mungu, njoo upande wa Mungu.
na hakika hautaaibika, ila tu ukisogea ukaamua uwe upande wa Mungu, upambane na ufurukute kwa ajili ya Mungu, na hakika hautaaibika, hautaaibika vizazi na vizazi, miaka na miaka, namna kama Paulo alivyokuwa kaacha alama na jina vizazi na vizazi. Bila shaka nitakuja, taongea zaidi na zaidi, tachambua zaidi na zaidi. Wana hip hop mna mbegu ya wokovu kwa kujua ama kwa kuto kujua, kile kitendo cha kutetea wengine, kile kitendo cha kutetea wanyonge, cha kutetea wasio na sauti, ile ni mbegu ya wokovu, kwa kujua ama kwa kutokujua. Nitakuja kuongea kwa namna nyingine tena, nitaelezea kwa namna nyingine tena. Huu ni ujumbe kwa Nay wa Mitego. Njoo upande wa Mungu, njoo upambane upande wa Mungu. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.